Kutinga kwa hatua fainali kwa mtani wetu, hiyo ni mashaka kwa timu yetu sasa.
Unasema?
Kutinga fainali kwa Yanga African Modern Taarab. Hii ni mashaka kwa timu yetu kwa sababu moja, nikwambie kitu kimoja. Kama inawezekana kesho tujitoe.
Hebu rudia tena, unasema kama?
Kama inawezekana kesho tujitoe.
Kwa nini sasa?
Haileti maana kwamba umfunge mechi ya nini ligi ya Muungano alafu aje kukufunga kwenye dabi. Ni bora ujitoe kesho ukajiandae kwenye mechi ya dabi umfunge tarehe 3. Si unanielewa lakini? Yaani leo mimi ombi langu, umeelewa? Mawazo yangu sio kombe la Muungano. Yaani mimi Simba sihitaji achukue kombe la Muungano wala sijui achukue kombe gani. Sisi tulikuwa mabingwa msimu ulio wa mwaka juzi, si umeelewa? Ili kombe msimu wa mwaka jana hatukushiriki kwa sababu tulikuwa finali ya kombe la shirikisho barani Afrika, si umeelewa? Kwa hiyo mimi kama inawezekana kesho sisi tujitoe kwa sababu moja, tujiandae kwenye mechi ya tarehe 3. Si unanielewa lakini mimi mawazo yangu pamoja na mimi niko tofauti na mashabiki wenzangu. Si umeelewa? Mimi sasa hivi kitu ambacho nakihitaji ni kuona tunachukua kombe la NBC, tunamfunga Yanga African Modern Taarab. Ndio kitu ambacho nakihitaji mimi. Sihitaji Yaani kombe la Muungano mimi linanisaidia nini?
Kombe la Muungano sio lazima sana.
Yaani unamfunga kwenye kombe la Muungano finali, alafu anakuja kufunga tarehe 3 ndani ya Meja General Isamuhyo, wewe nakusaidia nini?
Unaweza kumfunga mara mbili?
Sisi hatuna mwendelezo wa kuweza kumfunga yule mara mbili. Hatuna sisi mwendelezo huo. Mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani duniani kote au Afrika, dabi hakuna timu ambayo inaweza kufungwa kwenye dabi mara 5 mara 6 mfululizo. Lakini sisi tumefungwa mara 6. Kwa nini? Wewe niulize kwa nini?
Kwa nini sasa?
Tumefungwa mara 6 kutokana na viongozi wetu na baadhi ya wachezaji. Yaani huwezi kumfunga mtu kwenye dabi mara 6 mara 7, haiwezekani, haipo kwenye mpira. Kwa hiyo mimi binafsi naweza nikasema mechi ya kesho tutolewe ili tujiandae kwenye mechi ya tarehe 3 tushinde, ndio mechi ya umuhimu, ndio mechi ya heshima. Na viongozi niwaambie walijue ili kwamba tukifungwa tarehe 3 maana yake wamejiondolea heshima zao zote. Ila tukishinda watakuwa na heshima kubwa, tutawaamini. Lakini kama itatokea tutafungwa ndani ya Meja General Isamuhyo, maana yake hakuna mtu yoyote ambaye mashabiki wote wa Tanzania na nje ya Tanzania, uchu wao, malengo yao ni kuona tarehe 3 tunapata ushindi. Si vinginevyo. Na ikitokea tunafungwa tarehe 3, maana yake hakuna mtu yoyote atawaelewa viongozi. Hili liko wazi, haina haja kupepesa macho. Lakini haiwezekani nikamfunga tarehe 29 kule finali, alafu mimi aje nifunge kushia, atakuelewa nani? Azamu hino yona leo imecheza kwenye chini ya kiwango, sio Azamu ile ilicheza na Simba pale ndani ya Amani nini pale kwao wa Chamanzi, simeelewa. Sio hii.
Sio kwamba wamezidiwa mbinu.
Sawa, pamoja na kuzidiwa mbinu, lakini unajiangalia ndio wale walicheza kwa ubora.
Labda hapo cha mwalimu enda ikawa imewachanganya.
Hakuna, ni wao wenyewe tu kwamba wakicheza na timu fulani wanajitutumua, wakicheza na timu fulani wanalegeza.